Lakini la pili ni kuhusiana na adhabu ya faini ya shilingi milioni 5 ambayo nikiwa kama msemaji wa Simba niliadhibiwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji. Tumeweza kufanikiwa leo kulipa faini hiyo, na uongozi wa klabu ya Simba ukaniambia nikalipe hiyo faini kwa sababu kuu mbili. Kwanza, kuonyesha kwamba hawana nia au na mimi sina nia ya kukata rufaa. Kukata rufaa kwetu ingekuwa na maana nyingine tofauti. Kwa hiyo tulitaka harmony iendelee kuwepo katika mpira, lakini kuridhishwa na maamuzi hayo ya TFF, na hatukulipa si kwa sababu ya kiburi. Wakati mwingine isije ikatafsirika ni kiburi. Hapana, tumelipa kwa sababu ya kutaka harmony na kuridhika na kile ambacho kamati ile imeamua. Tunaamini kwa kufanya hivi ni tutaendelea kutengeneza mpira wetu katika misingi ya kinidhamu, misingi ya kutekeleza kanuni na wajibu wetu kama viongozi. Lakini kwa misingi hiyo hiyo tunaamini kwamba ile dhana ya kubalance mambo haitaendelea kuwepo. Tunaamini jambo hilo litabadili kabisa sura ya mpira wetu. Tumefanya kwa nia nzuri kabisa na tumefanya kwa spirit ya kutengeneza utaratibu au kusimamia utaratibu tuliojiwekea no matter what. Na mwisho kabisa kabisa ni washukuru sana washabiki wa klabu ya Simba, wanachama wa klabu ya Simba. Nimeona tokea jana asubuhi magroup mengi ya WhatsApp wameanza michango kwa ajili ya kulipia faini ile, wakiamini wao kwamba nilifanya kama makosa niliyafanya ni kwa sababu ya kutetea interest ya klabu ya Simba. Jambo hili binafsi limenifariji sana, lakini niwashukuru, niwaombe sasa, asanteni, wasitishe michango ile, tayari klabu ishalipia, na inawashukuru sana klabu ya Simba, washabiki wote walioamua kufanya lile jambo. Niwaombe Watanzania wenzangu, niwaombe wanasimba wenzangu, hili lishapita, tusonge mbele, tuutengeneze mpira wetu. Asanteni sana.